Katika maisha yetu ya kila siku tunategemea sana teknolojia kuwasiliana, kufanya kazi na hata kupokea matibabu. Masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati yaani STEM kwa miaka sasa yameonekana masomo ya wanaume. Walimu wa shule za upili wakilaumu mitazamo ya wanafunzi wengi kwamba masomo ya sayansi ni magumu kama moja ya vigezo vinavyowafanya wanafunzi wengi hasa wa kike kutokumbatia masomo haya.
One of the challenges the schools face, just not only here and others, is attitude towards sciences. But with the practical approach by CEMASTEA, the students were changed their attitude. You could see them getting interested in what is being done in the programs.
Ni hali ambayo imepelekea Wizara ya Elimu kutafuta njia mbadala ili kuwasaidia wanafunzi kupenda na kubobea kwenye masomo ya sayansi. Shirika moja likitoa mafunzo likitumia mifano ya kila siku ili wanafunzi waelewe vizuri.
Physics. I'm very happy about the same because the learners have interacted with the different facilitators, gotten the same information that we give in class from different personalities. The practical activities in physics that they've undertaken, they've made teaching easier. So doing it practically is much easier when the practicals are available.
Here we have learned very much thing because they have used technology, like they have used TVs to describe or explain to us what is going on.
Baadhi ya wanafunzi waliofaidika na masomo hayo wakieleza kwa furaha jinsi mifano ya kila siku inawasaidia kuelewa hata kufurahia masomo ya sayansi na teknolojia.
I liked it because in our school we haven't done practical similar to that one.
Japo mtaala mpya wa CBC unanuia kutoa nafasi zaidi ili kuwasaidia wanafunzi kufurahia masomo ya sayansi na teknolojia, ukosefu wa vifaa vya kutoa mafunzo kama vile maabara kwenye baadhi ya shule za umma inasalia kuwa changamoto kubwa.
To ensure that our schools have a CEMASTEA trained teacher who can impact practical knowledge to our learners so that we improve the performance of our science.
Masomo ya STEM yakisalia changamoto kubwa kwa jinsia ya kike ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi wa kiume wanaotawala dunia ya sayansi. Pengo baina ya jinsia hizo mbili kwenye sekta ya teknolojia itaendelea kuwa kubwa. Magdalene Munyambo, Undugu na Elimu.